Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo TV. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Ripoti na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanapatikana ndani ya Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usisahau kusubscribe, lakini endelea kulike, kushare na kucomment. Historia ambayo imeonekana kuwa gumzo kwa kiasi kubwa ni kile kitu ambacho amekiandika ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club ambaye ni Ahmed Ally, namna ambavyo ametamba vikali kwa kiasi kubwa kuhusu kikao ambacho kilifanywa na viongozi wa Simba Sports Club. Meneja wa habari na mawasiliano ya klabu ya Simba Ahmed Ally ametamba vikali kuhusu kikao ambacho kilihusisha viongozi wa klabu ya Simba akiwemo Mo Dewji ambaye ni mdhamini wa klabu hiyo, Murtaza Mangungu na Salum Abdallah Try Again na wengineo. Kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram, Ahmed Ally ameandika nikimnukuu, "Kikao cha jana cha viongozi wetu kina lengo la kukiongezea pawa ubaya ubwela." Yes, hicho ndicho alichokiandika Ahmed Ally. Lakini ikumbukwe klabu ya Simba inapitia kipindi cha mpito, yani transition period, kutokana na kutobeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, yani NBC Premier League kwa kipindi cha miaka 4 iliyopita. Mara ya mwisho Simba kubeba ubingwa wa ligi kuu ilikuwa ni msimu 2019-20. Baada ya hapo Yanga ilitawala ufalme wa kubeba ubingwa mara nne mfululizo, yani mwaka 2021, 2022, 2022-23, 23-24 na 24-25. Ahmed anajaribu kuwapa hali ya utulivu wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba kutokana na machungu ambayo amekuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu. Maana viongozi wa Simba Sports Club walifanya kikao hiyo jana ili kuweza kujadili vitu mbalimbali katika klabu ya Simba ikiwemo usajili wa msimu ujao katika msimu 2025 2026. Ikumbukwe msimu uliopita wa msimu 2024-25 Simba haikufanikiwa kupata kombe lolote, mfano ligi kuu Tanzania bara yani NBC Premier League, kombe la shirikisho yani CRDB Federation Cup, kombe la shirikisho barani Afrika yani CAF Confederation Cup. Hadi sasa klabu ya Simba imemwacha mchezaji mmoja pekee ambaye ni Oding midfielder Maestro Fabrice Luamba Ngoma, Congolese player. Aidan Jeremiah wa Uhondo TV.